Manispaa ya Mpanda tumechakata na kuvipitisha vikundi 67 ambavyo vitakwenda kupata mikopo hii ya 10% ya Mama Samia. Na katika kipindi chote hiki ambacho mikopo ilikuwa imesitishwa na serikali kwa takriban miaka miwili, tumekwisha kusanya jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 40 ambazo kwa awamu ya kwanza tunakwenda kuvikopesha vikundi hivyo 67 jumla ya shilingi milioni 633 na laki 4. Lakini na mpaka tunapozungumza hapa, mchakato wa kuingiza fedha hizo kwenye akaunti za vikundi umekwisha kamilika. Imebakia hatua chache tu za kimifumo kulingana na mamlaka za taasisi mbalimbali ambazo zinashiriki kufanikisha malipo mpaka kuingiza kwenye akaunti ya wahusika. Wito wangu kwa wanufaika ni kwamba mikopo hii sio zawadi. Mikopo hii sio hisani. Mikopo hii ni serikali imeamua kuwainua watu wake kiuchumi. Kwa hiyo unapopata mikopo hii ujue ni kwamba wewe umetangulia, lakini kuna wengine wengi wanahitaji kupata hii mikopo. Kwa hiyo ukipewa mkopo huu, fanya kile ambacho umelenga kukifanya, ambacho na sisi umetushirikisha kwamba ndio unakifanya. Alafu una wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba mikopo inarejeshwa ili makundi mengine yaendelee kukopeshwa, kwa sababu mikopo hii ni revolving.
Sana kwa kurejesha mikopo hii na kwa kitendo tulichokifanya leo. Mimi niamini lengo la mikopo hii ni kuchochea maendeleo. Kwa hiyo swala tulilofanya leo nimefarijika sana, kwa sababu tunakwenda kuchochea maendeleo ya watu wetu, ikigusa makundi yote hayo kama nilivyosema hapo awali. Ni awamu ya kwanza. Fedha ambazo zimekusanywa toka kipindi hiki ambacho mikopo ilikuwa imesitishwa ni zaidi ya bilioni 1 na ushe. Kwa hiyo awamu ya kwanza tunakwenda kutoa kwa wajasiriamali milioni 633.4. Nasema nipongeze kwanza manispaa yetu kwa kitendo hiki muhimu, lakini niendelee kuwapongeza mtu mmoja mmoja ambao anakwenda kunufaika na fedha hizi. Rai yangu kwao, hizi fedha ni za mkopo, zikatumike kwenye shughuli kusudiwa. Nje ya hapo, ukija na matumizi mabaya tutalaumiana, lakini haitokuwa imekidhi yale tuliokuwa tunayakusudia. Na ukumbuke we mmoja uliyepata leo, ukikamilisha kurejesha mkopo unatoa nafasi kwa mwingine naye kupatiwa mkopo. Kwa hiyo hiyo ndo rai yangu, tusibadilishe matumizi, tupeleke kwenye matumizi kusudiwa, lakini tujenge uaminifu basi. Haitopendeza kuona tukikimbizana kwamba tulikupa mkopo umetukimbia, tulikupa mkopo umetukimbia.
Hivi sasa ndo tumetoka hapa kukabidhiwa hundi, na tuna imani kabisa kwamba hata hii hundi tuliyopewa kwa ajili ya sisi watu wenye ulemavu pamoja na kina mama pamoja na vijana, tunakwenda kuitendea haki kulingana na kwamba hizi pesa tunazopewa sio bure, ila hizi ni pesa ambazo zinatakiwa ziendelee kuzunguka kwa ajili ya watu wengine kupata, ili tuendelee katika utaratibu wa kuendeleza maisha yetu pamoja na ujengaji wa nchi kwa ujumla katika kipato cha mtu mmoja mmoja.